Njia we, pisha njia we, pisha njia we, pisha njia we, pisha njia, pisha njia, pisha we, pisha we.
Kutoka nyanda za juu kusini, na sasa ni zamu ya kanda ya kati. Waswahili husema kuwa zege halilali, ni mwendo mdundo wa nchi kavu na angani kuelekea Singida kuzisaka kura. Lakini kabla ya Singida ni Bahi kwanza.
Tumetendewa mambo mengi kwenye sekta ya elimu. Tumejengewa shule mpya 14, shule za sekondari mpya 4. Haya ni mapinduzi makubwa ya elimu katika wilaya yetu ya Bahi. Ombi langu katika sekta ya maji, mji wetu wa Bahi una maji yana chumvi. Tunaomba, na nimeona kwenye ilani kwamba maji ya kutoka ziwa Victoria yatakuja Dodoma, lakini Dodoma Bahi ndiyo lango la kuingilia Dodoma. Kwa hiyo mgombea, tunakuomba sana sisi wanabahi, hiyo naamini italeta ustawi mkubwa katika mji wetu.
Tumejenga shule 14 za msingi na kufanya jumla ya shule za msingi ndani ya Bahi kwa 86, lakini tumejenga tena shule 3 za sekondari na sasa zipo 25. Mbali ya hayo, tunafikiria tuendako kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wa kike. Tunafikiria hilo kwa sababu tumeona mwenendo wa watoto wa kike na labda desturi zetu inawazuia kidogo watoto wa kike. Kwa hiyo tunafikiria kuwajengea mabweni. Lakini najua bado mahitaji ya maji yapo makubwa, hasa kwenye vijiji vya Mpamantwa na Ibinwa bado kuna mahitaji ya maji. Lakini ombi kubwa aliloomba ni ule mradi utakaotoa maji Lake Victoria au Ziwa Victoria kuleta Singida mpaka Dodoma, kwamba hapa Bahi lisipite tu bomba, lakini maji yaachiwe yatumike hapa. Na hilo ndio kusudio letu. Hilo ndio kusudio letu, na sio kwa matumizi ya majumbani peke yake, lakini pia kwa kilimo.
Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kutafuta ridhaa ya kuendelea kuliongoza taifa la Tanzania huku akiwa amefumbata ilani ya CCM yenye dira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiwa wananchi wataipatia ridhaa. Dr. Samia ameingia Singida akianzia Manyoni, Ikungi Mashariki na kisha Singida mjini. Singida hodi, Singida mukole, Singida murifona, mwafanga Singida. Dr. Samia amewafikia.
Ndugu zangu, nimeingia rasmi Singida na nikipigia hodi hapa Manyoni. Hodi Singida. Niseme kwa upande wa sekta ya elimu, tunajipanga mkitupa ridhaa kuja kujenga chuo cha VETA, chuo cha ufundi ndani ya wilaya hii, lakini tutaendelea pia na yale yote ambayo tayari yanaendelea, kama ni kuongeza shule za msingi au sekondari, elimu bila ada, hayo ya kawaida yataendelea, lakini tunalolipanga ni kujenga VETA ndani ya wilaya hii. Vile vile niseme kuwa mwezi Oktoba 2023 nilifanya ziara ndani ya Manyoni na niliweka jiwe la msingi mradi wa Mkiwa Itigi Noranga wa sehemu ya Noranga Itigi kilomita 25 za barabara, na ujenzi umefikia hatua nzuri. Mgombea ubunge amesema ujenzi uko 75%. Vile vile nataka kuwapa taarifa njema kwamba tumeshampata mkandarasi kwa sehemu ya kuelekea wa Mkiwa kilomita 31. Tuliwaahidi kuwa tungeiendeleza barabara hii kufikia Makongorosi na kuwezesha biashara zaidi kati ya Singida na Mbeya. Hiyo kazi tunakwenda kuifanya na inshallah Mungu akijalia tutaimaliza. Ndugu zangu, kama mnavyoelewa, Singida hii, hasa eneo hili la Manyoni, litapitiwa na mradi wa SGR awamu ya 3 unaopita hapa kuelekea Tabora. Lakini pia mradi huu tunategemea kwamba unakwenda kuifungua Singida na kutengeneza ajira nyingi za vijana, nyingi sana za vijana, kwa sababu kutakuwa na kituo hapa ambacho korido ile itakayopita SGR kuna mambo yataendelea ya kibiashara, lakini pia uwekezaji na kufungua ajira za vijana. Ndugu zangu, niwahakikishie mambo mengine ya umeme, kama kuna vitongoji ambavyo havijapata umeme, umeme tunakwenda kuusambaza Tanzania yote.
Kama ilivyokuwa katika maeneo mengine, wananchi wa Singida nao wana matumaini makubwa na mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia CCM, huku wakibainisha kuwa amewatendea mema mengi.
Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana. Kwa mfano nikichukulia mkoa wetu wa Singida, katuletea hospitali ya rufaa. Hospitali ya rufaa ambayo tulikuwa tunaenda kutibiwa Dar es Salaam, Muhimbili, lakini leo tunapata huduma za afya katika mkoa wetu wa Singida. Lakini bado mama katuletea, kajenga mashule mengi sana. Kwa hiyo vijana wengi, watoto wengi wanapata elimu katika mkoa wetu.
Amejenga shule, mazahanati pamoja na maji ametuletea.
Mkoa wetu wa Singida kuna mambo mengi sana kayafanya, hasa katika mashule. Ameboresha madarasa.
Barabara zinanyoka, sehemu ambapo palikuwa hapapitiki watu sasa hivi tunapita, hususan nikizungumzia kwenye wilaya yangu ya Iramba, kulikuwa na changamoto nyingi, barabara zilikuwa hazipitiki, lakini sasa hivi tunapita bila shaka, wamama wajawazito tunajifungua vizuri. Ni mengi aliyoyafanya, nikianza kuyazungumzia nadhani ayaelezee kila kiufupi, ni mengi sana aliyoyafanya mama.
Tujengea nani halmashauri yetu ya wilaya, tuko kwenye magorofa, barabara, mashule kama yote, sekondari watoto wanasoma bila shida, hivyo tunaendelea kumpenda.
Ilani ya CCM 2025-2030 imebainisha masuala mbalimbali yatakayotekelezwa katika mkoa wa Singida. Mojawapo ni kujenga kipande cha reli ya kisasa SGR kutoka Itigi hadi Singida kama inavyotajwa katika ilani ukurasa wa 29 kipengele cha 4. Ujenzi wa miundombinu ya reli na barabara ni muhimu kwa ajili ya usafiri na usafirishaji katika mkoa wa Singida unaosifika kwa kilimo cha zao la alizeti, ufugaji wa kuku wa kienyeji, kilimo cha vitunguu na shughuli za biashara.
Wanasema wanayo jambo moja ambalo kwa kweli tunakushukuru kwa sababu umekwisha kuliweka kwenye ilani kuhusu barabara yao ya kutoka Mkiwa hadi Rungwa mpaka Makongorosi. Nikuombe sana mgombea wetu wa urais, barabara hii najua tayari ipo kwenye ilani, wanahitaji kuona tu ikitekelezwa, ikikamilika. Mama Samia oye! Tunayo jambo moja ambalo kwa kweli limekuwa likiwatesa wakulima wetu wa Itigi, wa wanyama waharibifu wanaoitwa tembo. Kwa kweli wakulima hawa wanalima kwa kiwango kikubwa, lakini mheshimiwa mgombea wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano, tembo limekuwa tatizo kubwa. Nikuombe sana haya mambo mawili yakifanyiwa kazi, hakika tutakuwa salama. Itigi oye!
Hapa Manyoni hapa kuna watu walitoa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa SGR, uliwalipa fidia awamu ya kwanza, lakini walikuwa hawajalipwa. Umelipa ndani ya miezi miwili, umeshalipa na wanakushukuru sana.
Ninasema vijana wa Tanzania na wa Singida tumenyosha maelezo kwa sababu Mheshimiwa Rais na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, hakuna rais, wamepita wengi, lakini katika kipindi chako wewe umekuwa rais ambaye umeibeba ajenda ya vijana kindakindaki. Ndugu zangu watu wa Singida, sisi vijana wa Singida na vijana wa Tanzania tumekuwa tunahangaika, tunasema tunataka majibu ya shida zetu, lakini katika kipindi cha uongozi wa Dkt. Samia tumeweza kupata fedha za mikopo. Sasa hivi Mheshimiwa Rais tumepumzika vijijini, hatuzururi mijini. Kuna methali moja ya watu wa ng'ambo wamekuwa wakisema, denying the truth doesn't change the fact, ikimaanisha kwamba Rais, uhalisia una tabia ya kujitetea wenyewe. Uhalisia una tabia ya kujisemea wenyewe. Mama uliyofanya kwenye taifa hili yanajieleza yenyewe, Mheshimiwa Rais.
Wanailongero waliomba na waliwasilisha kilio chao, ambaye ilikuwa soko kwa ajili ya mazao, na serikali ya awamu ya sita ilishapitisha katika bajeti bilioni 2.4 kwa ajili ya ujenzi wa soko katika njia panda kwenye kata ya Meria. Kwa hivyo nikushukuru sana.
Katika midani za kidunia, mwenyekiti wetu na mgombea wetu ameimarisha mahusiano kati ya taifa letu na mataifa ya Ulaya. Amejenga diplomasia. Ulaya tunaheshimika, Asia tunaheshimika, Pasifiki tunaheshimika, Afrika tunaheshimika.
Umeendelea kufungua mkoa wetu wa Singida, kufungua kwenda Mbeya, kufungua kwenda Simiyu, kufungua kwenda Tabora. Sisi Watanzania wa mkoa wa Singida na Watanzania wote tutajitokeza kifua mbele kwa sababu umeiheshimisha Tanzania. Leo hii nchi za jirani wanakuuliza umefanyaje kuweza kupiga miradi mikubwa hivi ya maendeleo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti katika kampeni hizo, makada wa CCM wamebainisha kuwa CCM ndicho chama cha kuwaletea wananchi maendeleo.
Wewe si kwamba tu unafanya kampeni, lakini unafanya zoezi kubwa la kuliunganisha taifa letu. Katika kipindi chako nchi yetu imekuwa na amani sana, tumekuwa na mshikamano mkubwa na maelewano yamekuwa ni makubwa sana. Kimsingi, kwa maumbile yetu kibinadamu, haiwezekani sote tukaelewa hilo. Inawezekana kuna wachache wetu, hata likifanyika lipi, inaweza isiwe rahisi kuelewa, lakini tukutie moyo, umeshafanya mengi makubwa, ushuhuda kila eneo umethibitisha hilo.
Lakini nikakutana na mtihani mwingine, nikatoka kwenye vikao vya chama nikawa ni kiongozi, katibu wa vikao vya baraza la mawaziri kama katibu mkuu kiongozi. Shughuli za kuendesha nchi na chama zinaendeshwa kwa vikao. Nikiwa katibu mkuu wa chama nilishiriki katika vikao hivyo vya kusaidia kupambana na hali ya COVID. Nikiwa katibu mkuu kiongozi nilishiriki kama katibu wa baraza la mawaziri kufanya maamuzi na kupitisha mikakati ya kutuvusha baada ya msiba. Nawapa ushuhuda wa pili. Kiongozi wetu huyu alionyesha umakini, utulivu na ujasiri mpaka tukavuka. Maeneo mengine mengi, matukio hayo mawili yakitokea, na hasa katika nchi zetu ambazo bado zinajijenga, huacha maafa makubwa, mataifa husambaratika. Leo taifa letu sio tu lina amani, lakini ni taifa moja. Na mimi ni mtafiti pia, nadhani msingi wa sifa hizo umetokana na uwezo wa Chama cha Mapinduzi kuwaandaa viongozi. Na kwa hiyo sio sifa zake peke yake, ni sifa za chama chake kilichomuibua, kilichomlea na kumpa misimamo, na yeye akaisimamia. Kwa hiyo huyu sio mgombea bora wa urais, ni mgombea bora wa urais wa chama bora.
Funga kazi ikawa Singida mjini, ambapo mkutano wa Dr. Samia umehudhuriwa na umati wa wananchi kusikiliza sera na ahadi za Chama cha Mapinduzi CCM.
Tutaendelea kuwezesha upatikanaji wa ruzuku ya mbolea na tutaanzisha vituo vya ukodishaji wa Zana za kilimo kwa bei nafuu au kwa gharama nafuu. Lakini vile vile kwa upande wa kilimo tumeendelea kuboresha mifumo ya kuuza mazao, lengo kuu likiwa ni kumkutanisha msafirishaji wa mazao na mkulima moja kwa moja na kuondoa madalali waliokuwa wakinyonya nguvu za wakulima. Hapa Singida mwaka jana tulianzisha mfumo wa stakabadhi ghalani ya mazao kupitia soko la mtandao kwa mazao ya dengu, mbaazi, choroko na ufuta kwa maeneo yanayozalisha ufuta. Hatua hii ya kubadili mifumo imesaidia kuongeza uwazi. Kwa mfano, mwaka jana wastani wa bei ya mkulima ilifika 70% ya bei la soko la dunia alipata mkulima hapa Tanzania. Pamoja na hayo, ninafahamu kuwa changamoto zipo za wanunuzi kuchelewesha malipo, badala ya kulipa ndani ya masaa 48 wanachukua siku 3 na siku 5. Lakini nataka niwaambie kwamba tayari serikali imeshachukua hatua za kuwafutia leseni wanaohujumu mfumo huu, ikiwemo wanaoweka uchafu kwenye mazao na pia wanaonunua nje ya mfumo ambao hawatapatiwa tena kibali cha kuuza nje. Yaani hao ndio wameshajiondoa kwenye soko. Lakini hapa kuna ombi la ndugu yetu mgombea ubunge wa Ilongera Haidar Gulamali kwamba dengu ziko ghalani, unatuambiaje? Nataka kusema kwamba tunahangaika kutafuta masoko, tunahangaika kutafuta masoko. Wakulima wenye mazao tulieni, tutatoa vibali vya kusafirisha nje kwa wale ambao tutawapa vibali, lakini bado tunahangaika kutafuta soko la dengu na mbaazi. Tuko kwenye mazungumzo na wenzetu wa India na nadhani tutafikia pazuri, hatutashuka 60% ya soko la dunia. Kwa hiyo niombe muwe watulivu. Kwa wafugaji wamejieleza wenyewe vizuri, na mimi nawashukuru. Ahadi yangu wafugaji, tutaendelea bega kwa bega na nyinyi hadi tupate ile hadhi ya mifugo ambayo Tanzania tunaitaka, lakini pia tuwe na aina ya wafugaji ambao tunalenga kuwa nao, sio wale wafugaji aliowaona Rais mstaafu Kikwete kwamba ng'ombe hanenepi na mfugaji hanenepi. Hapana, wafugaji ambao atafuga kitaalamu, atafuga kibiashara na ufugaji utamletea tija kubwa. Ndugu wananchi, kwa hapa Singida mjini tunapoelekea mbele, mkitupa ridhaa, lile soko la kimataifa la vitunguu ambalo limeshaanza kujengwa chini ya mradi wa TACTIC, lakini pia kuna mradi mkubwa wa SGR ambao unakuja Singida kuelekea Tabora, tutakwenda kujenga na kukamilisha. Vile vile ujenzi wa soko la machinga, wana machinga wauza biashara ndogo ndogo, na wenyewe tumejipanga kuwawekea soko zuri kubwa na kuwawekea mazingira bora ya kufanya biashara.
9 mwaka 2025 itabaki kuwa siku ya kukumbukwa na wananchi wa Singida baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwapa matumaini mapya ya maendeleo endelevu.
Mkimuona Mama Samia, mwambieni, mwambieni,
Naam, hiyo ndiyo CCM na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. KaziNaUtu, tunazidi kusonga mbele.
mwambieni mama tunampenda. Ujumbe wangu ni mfupi tu, na waombeni ndugu na jamaa,